Wewe Rafiki haswa, mbona una prefer duka fulani and not the other duka? Mbona hili duka la nani na sio lile duka lingine? Sababu haswa zinakuwa ni zipi? Utapata yani duka limejaa, lakini wale wanunuzi, yani the customers, wameganda hapo, wanangoja hadi hiyo line iishe, na kuna mwenzi wao pale, hata ana mtu, hata ameketi. Imagine utapata hata mtu ameshika tama kabisa, anaangalia duka la mwenzake, anasubiria tu yani angalau kuje mtu. Hivi ni vigezo vipi wanunuzi huangalia kabla ya kununua bidhaa kwa duka fulani? Unaangalia nini before you opt kuingia kwa hili duka wala sio lile duka lingine? Jamani, wafanyi biashara tusikize. Wenye maduka tusikize. Maybe we are missing out the point. Na unapata pale mpaka hawa wafanyi biashara wanakuaga na beef. Anaona yule mwenzake sijui anafanya nini, anavuta customer. Mimi I've had so many cases. Unasikia mtu anakuambia yule yafanya kuvuta customers, yule si mzuri, yule sijui ni mshirikina, yule sijui ni nini. Sasa customers tunawaomba, wanunuzi, naomba mutuambie huwa siri ni nini inawafanya munaenda kwa madam producer wala sio kwa BintiUmazi, ama mnaenda kwa BintiUmazi wala sio kwa madam producer. Where is the issue? Where are we missing the point? Sisi kama wafanyi biashara, kwa maana imeleta migogoro. Utapata lane imejaa msururu wa maduka wanaofanya biashara karibu aina moja moja, lakini kuna hili duka ambalo ndo linajaa daily fulu. Siri ni nini? Issue ni ipi? Tunafanya nini kimakosa? Ama tunafaa kufanya nini iwe sahihi?